Unafahamu siri ya biashara kupata faida? Video hii nitaeleza siri 5 za biashara ya duka kupata faida. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya duka ni kuhakikisha duka linapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya duka kupata faida? Nitaeleza siri 5 za biashara ya duka inavyoweza kupata faida. Siri ya kwanza, hakikisha unapata wateja wengi wa duka. Sasa kuna mikakati ambayo inabidi uitekeleze ili uweze kufanikiwa kupata wateja wengi wa duka. Kwanza, fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa duka la kuwahudumia. Pili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kuanzisha biashara ya duka. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na wateja ambao umewachagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa ambazo wateja uliowachagua wanapenda. Na tano, hakikisha unawapa wateja bidhaa ambazo wanapenda. Siri ya pili ni kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya duka. Hakikisha unapunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya duka, na unaweza ukafanya hivyo kwa kufanya mambo matatu. Kwanza ni kudhibiti gharama za kununua bidhaa za duka. Pili ni kusimamia vizuri gharama za kuendesha biashara ya duka. Na tatu, kuangalia au kudhibiti gharama za manunuzi ya vifaa na miundombinu yanayohusiana na duka. Siri ya tatu inahusu jinsi ya kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa za duka. Ni vizuri uwe na mkakati wa kufanikisha matumizi mazuri ya ununuzi wa bidhaa za duka. Kwa hiyo unapaswa kufanya utafiti ili uweze kufanikiwa kupata muuzaji wa jumla ambaye ni wa kuaminika, ambaye anaweza kukuuzia bidhaa ambazo ni bora na kwa bei nafuu, na pia kunakuwa na uhakika wa kupata hizo bidhaa wakati unapozihitaji. Siri ya tano ni utengenezaji wa bajeti ya biashara ya duka. Ni muhimu katika biashara ya duka uwe na malengo, na mara nyingi uwe na malengo ya faida, biashara iweze kupata faida. Sasa ili kufikia lengo la biashara kuweza kupata faida, kuna umuhimu wa kudhibiti matumizi ya biashara ya duka, lakini pia uweze kuongeza mauzo ya biashara ya duka. Sasa hivi vitu viwili ukivifanya kwa ukamilifu, ndipo utakapopata faida nzuri ya duka. Sasa inabidi hivi vitu viwekwe kwenye maandishi, na maandishi ambayo yanawekwa kwa ajili ya kufikia lengo la kupata faida kwa kudhibiti matumizi na kuongeza mauzo ni bajeti. Sasa ni muhimu sana utengeneze bajeti ya biashara ya duka. Siri ya tano ni utengenezaji wa hesabu za biashara ya duka. Ili kufahamu kama biashara ya duka inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara ya duka. Sasa hesabu za biashara ya duka zinaweza zikakuonyesha kama biashara inapata faida au inapata hasara. Pili, itakuonyesha kuhusu mtiririko wa fedha wa biashara kama ni mzuri au sio mzuri. Tatu, itakuonyesha kama mali zako au mali za biashara zinaongezeka au zinapungua. Nne ni swala la madeni, itakuonyesha kama madeni yanaongezeka au yanapungua. Na mwisho tano ni swala la mtaji. Hesabu zitakuonyesha kama mtaji wa biashara tangu ulipoanzisha mpaka hapo ulipofika unaongezeka au unapungua.
Naona nimefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea siri 5 za jinsi ya biashara ya duka inavyoweza kupata faida. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.